Nabii wa Kanisa la Bwana Yesu kwa Mataifa Yote, Prophet Philbert Paschal, amewahasa wachungaji katika makanisa mengine kuwa na moyo wa kujitolea kwa kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali kwa kiafya, kielimu na hata malazi. Ametoa kauli hiyo leo Septemba 30 mwaka 2021 wakati alipoenda kutoa msaada kwa mama mwenye watoto saba anayeishi maeneo ya Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Mwananchi Digital wakati akitoa msaada kwa mama huyo, amesema katika kanisa lao wameunda taasisi ambayo lengo lao ni kusaidia wahitaji.
Wakati mwingine Mungu anakuinulia watu kusaidia kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo mama, nikupe pole, lakini nimshukuru Mungu kwa sababu amekukumbuka. Sisi kama kanisa, lakini pia kama Prophet Philbert Foundation, hii ni kazi tunaifanya na ndio wajibu wetu duniani. Tunaamini katika kufanya kazi hii, katika kusaidia watu wenye uhitaji, ni sehemu ya huduma na kanisa na kazi ambayo Mungu ametuma duniani. Kwa hiyo tumekuja hapa tu kukuona mama baada ya kusikia kupata taarifa kutoka kwa mheshimiwa diwani. Tumesema si vyema tuache mama katika hali hii, na tumesikia maisha anayopitia. Kwa hiyo tumekuja mama kukuona, lakini pia tunaamini kuna jambo tutafanya kwako pia. Mheshimiwa diwani, sisi kama Prophet Philbert Foundation ni foundation ambayo imekuwa ikisaidia makundi kama haya na watu wa namna hii. Kwa hiyo pia mama leo tumekuja rasmi kwa kadri Mungu alivyotujalia kumuona na kumsaidia. Kwa hiyo niseme mama, tutakusaidia kwa jinsi ambavyo tutaweza na jinsi ambavyo Mungu ametukirimia hiyo neema ya kukusaidia leo. Kama foundation tumeandaa vyakula, mavazi, viko vitu vingi ambavyo tunaamini kwa namna moja au nyingine vitakusaidia wewe pamoja na watoto wako. Lakini pia niwashukuru majirani walioguswa kwa jambo hili. Waga nasema kwamba wakati huo na shiba, kuna wengine wanamwaga mpaka chakula, kuna watu wanalala njaa, kuna watu wengine wanadampo vyakula, kuna watu wanalala njaa. Basi nitaki pia lai wananchi na Watanzania kwa ujumla, hasa viongozi wa dini na wa kiroho, hao watu wanatuhitaji sana, lazima tuwasaidie, tukisaidia na serikali. Serikali inafanya kazi ya Mungu, lakini pia sisi watumishi wa Mungu tunafanya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ni kusaidia watu wake, na hatuwezi kusaidia watu kama si watumishi wa Mungu kiroho kama miili yao haiko stable. Kwa lazima miili iwe sawa, wawe na afya njema, wawe na usalama wa maisha yao, ndio tutakavyowahudumia pia kiroho. Kwa hiyo niseme mama, sisi kama foundation tumekuwa tukisaidia makundi ya namna hii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata mama tunaamini leo tunakusaidia kwa jinsi ambavyo Mungu ametusaidia na sisi pia. Kwa hiyo tumekuandalia vyakula na vitu mbalimbali utaviona. Hawa ni sehemu ya foundation mnaowaona hapa, ni sehemu ya team ya foundation ya Prophet Philbert Paschal Foundation. Wamejitoa na kanisa limejitoa kwa ajili ya kumsaidia mama. Kanisa limeguswa, foundation imegusa sana, na ndio maana tuko mahali hapa.
Naye diwani wa kata hiyo akaelezea kwa namna walivyogundua uhitaji wa mama huyo.
Kwamba anahitaji msaada, walikuwa ni familia yao kwa ujumla kwamba haiko vizuri, na ile familia ambayo Mheshimiwa Waziri Gwajima alikuwa ameitoa kwenye vyombo vya habari, kama mliweza kuisikia, ni kaka yake na huyu. Kwa hiyo bado na yeye mdogo wake akawa na safa katika hali hiyo hiyo. Kwa hiyo wao wameendelea kusaidiwa, lakini pia na huyu mama ni miongoni mwa ile familia sasa tena ambao naye alikuwa na shida, ana watoto 6, lakini mtoto wake mmoja aliondoka kulingana na changamoto za maisha, mtoto wa kike. La mwingine amesaidiwa na majirani, anaishi hapo, lakini yeye amebaki na watoto watano. Kwa hiyo jumla 7 watoto, si ndio? Watoto 7. Kwa hiyo amebaki na watoto 5 ambao sasa wao kila kitu wanamtegemea yeye mama yao. Na kama mnavyomuona hapo, watoto wake hao wadogo ni mapacha ambao unawaona hapo, na wana miezi 5 kuelekea 6. Na mwingine ndio huyo hapo, wawili ndio wameenda shule, na ambaye mmoja pia amechelewa sana kusoma, naona kwa sababu ya changamoto hizi, na yuko memkwa. Yaani ukisema memkwa ina maana ni mtoto yule ambaye yuko amecheleweshwa kwenda kusoma na bado hajaelewa vizuri, ina maana hajarudi kwenye madarasa ya kawaida. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kwao. Na mazingira aliyokuwa anaishi ni mazingira magumu sana. Ni mazingira ambayo alikuwa anaishi kwenye majumba ambayo hayajaisha na nini, na watoto hao wote.
Lakini baadaye kuna nyumba ambayo hapa pembezoni mwa Songas ndio walikuwa pia wanaishi, nyumba yenyewe imepasuka sana, ambao wanasema pale ni kwa mamake, naye mamake ni mgonjwa mno mno. Jana amepelekwa hospitali na Muhimbili kwa kuchangia na majirani 1000 moja zikapatikana 60,000, wakachangia wakapelekwa Muhimbili, kupelekwa Muhimbili akapewa kitanda, amelazwa, hajitambui. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto walionayo.
Kwa upande wa mama huyo akatoa shukrani kwa taasisi kwa kumsaidia baadhi ya mahitaji, pia kumlipia bima ya afya kwa watoto wote.
Msaada wenu Mwenyezi Mungu awajalie sana. Asanteni kwa kunisaidia.